Maneno yamesemeka huko mitandaoni, maneno yalikuwa mengi sana. Khadija alimnyima wifi yake mkono mkubwa Leila. Wewe unalizungumzaje kama kaka la kumnyima mkono? Mimi sikuona, ila watu waliliongea kama lipo kweli au kama lilitokea au halijatokea, watu ni dhana tu.
Sasa
Labda unaliongeleaje kama kweli lipo au halipo?
kwa hili kwanza namwomba Allah anisimamishe katika istiqama, nizungumze haki ilivyo, na haki ukizungumza inakuwa ngumu, lakini Allah asinipeleke kwenye batili, nizungumze haki ilivyo, kwa sababu hapa kidogo kunaweza kuwa kuna mtihani, na Mwenyezi Mungu asinipe huo mtihani. Kama mimi sijui, sijamuona,
Ndio maana na mimi nasema sijui, watu wanasema.
kama ni kweli imetokea hivyo, kafanya kosa. Kama ni kweli kafanya hivyo, mfano ndo Leila akapeleka mkono yeye akaukataa au sijui vipi, si sawa. Kwa sababu kama yeye ni binadamu na hili jambo kama limezungumzwa, kusema kweli mimi sijaliona, kwa sababu huo mtandao yani ndo jana si juzi, ile jana ndo nimeingia, na nimeingia kwa kuposti kwa sababu nimeona watu wananipa pole nyingi nini, na kijana wangu akanambia, bwana wa Instagram wanakuandika, wanakupa pole, wanamtakia msamaha marehemu. Nikasema basi acha nifanye heshima, kwa sababu mtandao nao una mambo mengi. Madhali leo ameamua mtandao leo kunisema vizuri, alhamdulillah. Maanake mtandao huo nilitukanwa mimi kama mtoto mdogo. Kwa hiyo naona basi si mbaya, mimi nikatoa shukrani zangu na kusema yale maneno mawili matatu. Mimi kwenye mtandao nautumia sana kupeleka dawa basi. Kwa hiyo na leo nimeposti asubuhi Alislamu nadhifu, kwa sababu nimerekodi video nyingi. Nikipata bando ya kutosha na kuwa naweka mwenyewe. Kama nikiwa kimya natulia. Kwa hiyo kama akafanya hivyo si jambo zuri, kosa, kwa sababu kama mfano hii Ramadhani ndo hapa ndo kwenye mtihani, kwa sababu ili ufunge kwanza mbadilishe mawazo.
Amekosea.
Yani kama una mtu ulimnunia, ili saumu yako ikubaliwe, hiyo ndio neno la kisheria, ili saumu yako ikubaliwe lazima uunge udugu, umalize zile sintofahamu. Ndio maana unaambiwa kila mwaka ikifika Ramadhani watu wanapatana, wanaelewana.
Ndio.
Sasa waliokuwa yoyote, yani hili iliko kwenye dini, kama umenuniana na mumeo na dada yako na ndugu yako, mkweo, wifi, sijui nani, kama hamjaendelea kuzungumza na mmefika pahali bado mmeshinda na njaa, mle tu.
Wanaanza upya. Unalimaliza. Mmeshinda na njaa.
Na kama imetokea mtu anatoka ananyanyua mguu wake, na hii hadithi tumefundishwa chuoni na Khadija anaijua, anayenyanyua mguu kwenda kumsalimia mwenziwe kwamba kuondosha lile jambo, akanyanyua mguu wake mpaka kule, yule aliyemwendea akafariki, huyu Allah anamsamehe huyu aliondoka pale nyanyua mguu.
Shari.
Kwa hiyo kama ndo Leila kanyanyuka kaenda kumpelekea na mkono, kama ndo kweli, manake la hasha, sitaki kuambia oa mpendelea mkewe au sitaki kupenda oa mpendelea dadaye.
Mkono. Wewe umelimaliza.
Sikuwepo, nalisikia kama wanavyosikia watu, lakini ni kweli na utaratibu uko hivyo, ni si vizuri.
Walivyolisikia watu.
Kwa hiyo kama yeye ni binadamu, nadhani ataona si vizuri. Si vizuri.
Hata omba msamaha kamwe
Si jambo la kuomba msamaha, ni jambo la kurekebisha.
la kulifanya.
Manake kuomba msamaha alafu kesho akafanya tena si sasa. Ni kurekebisha tu vitu vile vidogo vidogo, mambo mengine yaendelee, maisha yaendelee. Kwa sababu ndo haya, ndo kabaki yeye. Ndo kabaki yeye. Litalotokezea yeye ndo mke wangu. Kuna ujanja.
Ulimwambia aje kwenye msiba mara baada ya kufariki au yeye mwenyewe tu Leila alikuja?
Nani?
Leila aliposikia mwenzie amefariki alikuja mwenyewe au ulimwambia?
Leila nilimpigia simu, manake mimi marehemu tangu saa 4 asubuhi, saa 3.
Hiyo nitakuja unihadisie ilivyokuwa. Nataka nijue.
Kwa hiyo nimemwambia Leila, nilipomwambia msiba akaniambia kwani nini, kwa nimetokea nini? Nimeona ana change na mimi mwenyewe siko vizuri, basi nikamwacha. Nimekaa nikaenda nikamfuata nikaenda nyumbani nikashusha shusha vitu kwenye gari, nikamwambia mimi yani nilikuwa kwanza siko vizuri. Kusema kweli sijui tena nilimwambia neno baya, sijui au hata si yule. Kwa hiyo lakini nikamwambia bana, mimi naondoka, naenda msibani, naenda kulala. Kesho tutafuatilia maiti. Ndicho nilichomwambia. Sikumwambia njoo msibani, wala yeye hakuniambia twende msibani. Nimekaa hapa usiku sijui saa ngapi, kwa sababu message ninayo. Akanitumia message, mume wangu pole, Ujikaze, ustahamili, kitu kama hicho.
Mm.
Je, naweza kuja msibani? Mimi nikamjibu itakuwa vizuri.
Mm.
Mwenyewe kana nikamwambia itakuwa vizuri ukija msibani.
Mm.
Ndio jibu la mwisho. Haya, inshallah basi. Sasa kumuona mimi nimekuja kumuona wakati ni kichwa kinaniuma, macho yamefumba, sijui naona kiza. Ndo nimemuona alinitia maji ya kichwa, ile Vicks ya kusugulia, nimemuona yeye. Nishamaliza kila
Alikuwa anakuhudumia.
kwenye gari aliitwa yeye, akawa, nikamwambia msije mkaita mtu mwanamke akanishikashika. Kwanza nimefunga alafu nataka niwe salama.
Mm.
Kwa hiyo kama mtu naomba maji yangu, kichwa changu kitoe maji. Alafu nilikuwa nasema vile kama nimelewa, yani nilikuwa siwezi kunyanyua mikono, yani nilikuwa sijui nimefanyaje.
Mm. Mm.
Basi ni hivyo.
Ndio akaja akakuhudumia.
Basi kama kaja kwa hiyo nikashukuru.
Kwa hiyo ulichukuliaje mkeo alipokuja kushiriki vizuri?
Kanifariji kusema kweli.
Watu wanasema
Jambo gumu sana unajua.